Hata mimi ningewahi ningekuzaa vile vile. Mimi ndo na peke yangu duniani. Unaongeaje hivyo na mimi kama sikuweka tumboni?
Huyu anayemtukana mama yake kama mdogo wake. Ni ngoja nikaombe maji. Samahani yetu huyu anayekujibisha ovyo ni mwanao wa kumzaa.
Acha tu babangu. Matumbo yanazaa, yanatoa jamani. Mimi ni mtoto hana heshima kuanzia wazazi mpaka wanaomzunguka.
Kati ya wanaomzunguka hajawahi kukutana na mimi. Naomba nikaongee naye kidogo.
Babangu utadhalilishwa bure, mtoto hana adabu hata kidogo.
Usijali, nimezoea kudhalilishwa, ila nitajaribu kuongea naye kidogo.
Sawa, karibu ndani. Aginesi. We Agi. Anasikia vizuri ila kuitika mpaka ajisikie. Ehe. Kuna mgeni wako hapa ambaye
Usijali mama, nitaitambulisha mwenyewe. Binti, kwa majina mimi naitwa Yombo Manumbu. Ni msamaria mwema tu mpita njia, ila na swali moja. Huu ni mama yako au dada yako?
Wewe inakuhusu nini wewe kakake? Umeporomosha uzee huko ulikotoka kuja kuingilia migogoro ya familia. Wewe inakuhusu nini? Hizo nguvu za kusuluhisha familia ungeweka kwenye kilimo sasa hivi ungekuwa wapi?
Ningekuwa nishavuna huko na sasa hivi ningekuwa hapa na kuuzia nyanya za adabu na vitunguu vya heshima ili utengeneze kachumbari ya huruma kwa mama yako. Maana huna adabu kilo wala selusi. Ubobo tu kama mshono wa goti, ukijikunja umeachia. Wewe mtoto wa bandama ya fisi. Eti nimeporomosha uzee huko, nimeingia na mafuriko ya mvi. Unamwongesha mama kama kuchukulia hawala. Eti ningewahi ningekuzaa wewe, ungewahi ungemzaa wewe. Kwa nje tu unaonekana mzuri wa kufyatua watoto. Kwa majibu hayo huwezi kuzaa, ndio maana yeye akatangulizwa. Yaani mama yako wewe angekuwa ndo mwanao, usingemzaa. Angezeekea kiunoni kwako. Kazi kuingiza minara kwenye eneo ambalo halina network. Ukidondoka ghafla hapo kesho atakaye kulia na mama yako. Angekuwa ungekuwa hapo wewe umesimamisha mdomo kama chuchunge unamtukana.
Baba, basi.
Bado verse 2 mama, kama unahisi masikio yatapofuka ingia ndani. Huyu atakiwa aambiwe ajue dunia inaendaje. Mama ni Mungu wa pili. Wewe unamjibu na kurefusha mdomo juu kama unasukutua. Au amekuulia umpendaye. Mpaka mzazi ajuta kutoa yai lake, anaona bora angelikaanga akampa hata mama mkwe. Kwa sababu yai la mtoto kama wewe ni chungu kama shubiri mbichi. Yaani ni chungu kama nyongo ya kenge. Mtoto kama oven chochote kile unapasha tu mpaka mama yako unampasha. Kujitia kichaa kuna vichaa zaidi yako. Ngoja siku likupate gonjwa geni, maana unaonekana ni mzima wa kumix magonjwa. Unapata gonjwa moja hilo halina jina, linakula mifupa, ngozi inaingia ndani. Usinyae mwili kwanza uone nani atakaye kuuguza. Udondoke hapo ushinde kwenda hata chooni. Na atakaye kuchambisha. Kwa huo mdomo ushachambisha majani mpaka ndugu. Na hata kuchambisha tofauti na mama yako. Na eneo ya kususe ufa umealisha. Maana utakuwa huwezi kwenda chooni kuamka. Maana gonjwa lishakula mfumo wa kutoa vitu vya ndani. Wewe ukiitwa ukiitika tu umekunya.
Baba.
Mama.
Basi amekuelewa.
Lazima aelewe, acha mimi niende sasa. Kamtulize ndani hata saa nzima. Hiyo shoti aliyokutana nayo imemgandisha mpaka moyo. Na akizinduka mwambie kesho nitakuja kuuliza maendeleo ya tabia yake.
Sawa.
Ndo naingia sasa hivi kazini. Hao mashuka toka saa ngapi? Hii ni nyumba ya kulala wageni, sio kwako.
Leo sipo sawa, niacheni na mafua.
Kaanze kukusanya mashuka kwenye vyumba ufue. Mimi mengine hayanihusu. Chumba namba 205 usiingie, bado wamelala.
Naenda kuwaamsha, yani nisisafishe kisa usingizi wao. Gesti zote ikifika saa 3 au saa 4, awe ameala waziri, awe ameala mkuu wa wilaya, wanaamsha kusafisha vyumba. Wenyewe ni kina nani, malaika au? Naenda kuwaamsha, yani niwaache afu wakiamka ndo nifue. Kama wanahangaishana kimapenzi, naenda kuwaamsha, kuwakatisha, watafanya baadaye.
Hivyo wajielewa kweli, wameingia alfajiri ndio maana nakwambia waache.
Wametuma wakeshe klabu. Narudia tena, leo sipo sawa, niacheni. Kila mmoja asimame kwenye kitengo chake. Sio kuninyanyulia shepu kama chips yai imeliwa upande, kuniingilia kwenye kazi yangu. Leo sitaki kuongea, mniache kabisa. Naenda kuwaamsha tena, naanzia chumba hicho hicho. Nikute wamechafua mashuka. Hey, wewe sikilizia milio.
Jamani, huyu sijui meneja alimpendea nini mpaka akaenda kumpa kazi.
Hodi hodi, mtu wa usafi. Namba 205 humu ndani, hodi. Hapa unakuta wote wapo kwenye ndoa. Hello. Sina mudi ya kupayuka jamani. Hebu mnielewe jamani. 205 humu ndani. Mtu wa usafi, nipo nje.
Brother, kwani hawezi anza vyumba vingine cha kafaa cha mwisho? Tumetoa hela brother. Mbona huduma zenu mbovu? Ndio umefunza hivyo kusumbua wateja? Ah, ukiona kimya si unakausha.
Nikausha afu wale nani, sina tomato wala chumvi. We upo kazini na mimi nipo kazini. Nachotaka ni mashuka tu. Naombeni chumba kisafishwe alafu mtaendelea.
Brother, nielewe mimi na kipengele ndani.
Tupo tofauti. Wewe kipengele chako cha kutoka jasho la raha na ukata mauno ya uzazi kujizolea magonjwa. Mimi natumia mikono kumaliza kipengele changu mpaka ngozi inabaki kwenye beseni. Mngenipisha, hisia zipo, sio kwamba zinasafiri, mtazikosa. Mngenipisha nikafanya kazi yangu.
Babe, kwa nini mbona mzozo?
Ah, ni mtu wa usafi, namuomba hata saa moja hataki.
He, mhudumu mwenyewe ndo huyo. Mazito kutoka mwenyekiti wa mtaa mpaka msafisha vyumba vya gesti jamani. He, maisha yanaenda kasi na hayana hata huruma. He, hii ndio da. Babe, acha niongee naye. Ah, we mhudumu, tuachie saa moja, wewe ukazunguka takupa 2000.
Sijatumia kilugha wala Kichina. Naombeni mashuka leo naumwa. Kama unaitafuta shari leo jamani, mimi sipo huko.
Kwani mpenzi wangu unamjua huyu?
Namjua alikuwa mpenzi wangu. Yeye shida yake mapenzi tu kuhudumia, afu na mimi sina jinsi ya msaada.
Ah, basi nimeelewa kitu. Kama ni mtu wako basi kafanya makusudi. Alikuwa apiga chabo hapo kwa anachungulia. Si ungepiga hodi ukashuhudia mechi live.
Wakati unafungua mlango ulitoka harufu kali ya gonjwa lililozeeka. Sikujua ni kaswende au kisonono. Kumbe ni huyo yupo ndani. Hiyo na uhakika ni kisonono. Huyo hata bila kumpima na uhakika anayo. Nawaambia vizuri, naombeni mashuka. Mnanitukana kimjumuiko, mmeungana kunishusha. Sasa nipo tayari. Nyie mnataka nini? Kwanza mtoke, huduma zimefungwa. Mkatafute gesi nyingine kubadilishana jasho.
Hatutoki, amua cha kufanya.
Nyanya, karoti, hivi doli na bwana wako mlinuia wakati matoka ba kuja kuzinzika hapa. Mbona swala lilikuwa ni dogo tu? Wenyekiti wangu umefikaje kwenye masuala ya mashuka?
Babu we, kama imekuuma tapika, wivu tu. Kama unataka si useme ufunguliwe mpaka uchungulie.
Kwa utupu gani wa kung'aa ulionao mpaka nile chabo na hiyo shape kama na kunywa maji, utalizishwa mwanaume gani lote lote haina asina siko. Wakati wenzako wanaumbwa wanapewa sehemu za kuwatambulisha kimaumbile, ukaenda wakimbilia diaba. Una ndoto za kuzaa pacha 20. Eti yo ungetaka si ungeingia ukaangalia live. Mimi najijua na huruma. Siwezi kumwangalia mfamaji, naona kabisa hapa alipo atapatapa swimming aliyokutana nao ni maji ya utosi. Upo na bwawa la mtera alafu unajisifu. Kwa kipi? Naomba mashuka maletea mdomo. Wenzetu hapo makazini nyie mnazinzika saa 5 hii mnaiseza kuchezea. Mlivyosikia hodi, macho yamewatoka kama ng'ombe katafuna pilipili, na mashuka mtanipa. Nikikuta na ukurutu wa ikahaba mtaenda kuyafua wenyewe. Hamuwezi kumwacha mtu apone. Leo sina hamu ya kuongea, lakini mnalazimisha tu. Hawezi kujionea huruma ulipotoka. Masisita walikuokota, wakulea, wakufukuza. Yaani masisita wa watu wanakufundisha kutunza bikira, wenda kuchanulia waumini. Utaacha kulaanika sasa hivi unazura tu na beseni lako la kuosha vyombo, yote anaye anasuuza tu mwenye chombo chake, mwenye kijiko, mwenye upawa. Ni kwa suzia tu. Shetani akizeeka anakuwa malaika. Ila wewe sasa umri wako ni zaidi ya shetani, lakini huo muda kuwa malaika ndo huna, ndo kwanza unaingia guest alfajiri. Yaani watu wanaamka waende masokoni wakafungue magenge yao, wanandoa wanandoana kwanza ndo waende makazini. Nyie ndo mnalala, nani watafutie hela? Wote ni vishandu.
Yombo, wasumbua wateja wengine, mbona msumbufu?
Eti msumbufu miki chomi, wewe ndio umekuja ghafla kama meseji ya songesha, umechoka kupokea za makahaba huko reception eti. Wewe ndio malaya tu kuolewa. Una miaka 3 kazini mpaka bosi akakuona kama dada yake, hujaolewa, una familia, hela sijui unapeleka wapi? Wazani hatujui kama unahonga. Yaani wanaume watafuta wanawake wahonge, wewe unaenda kuhonga wanaume. Kama umepewa sura zege, si utafute zege mwenzio mtulie. Unarukaruka tu kama una sehemu ya kupeleka hizo hela, nipe mimi nikutunzie. Kaba wewe tena unikome, nimesema leo sina mudi, niache jamani, mafua yamenikaba.
Kwani brother, hakuna chumba ambacho kipo tayari?
Hakuna chumba cha kuwapa. Kama nataka kumalizia kamalizieni stendi, hakuna atakayewashangaa. Mtanipisha nichukue mashuka au niendelee na darasa.
Chukua tu, mimi na mpenzi wangu tunaondoka.
Na mkaoge. Jasho lenu zaidi ya super glue. Yaani mwanamke atoa mvuke wa kisonono, mwanaume atoa gonoplasi. Mtaacha kuzalisha kunguni kwenye gesti za watu. Hebu tokeni humo ndani jamani.
Vaa mwana tuondoke, hebu vaa mwana.
Tokeni humo ndani, vaeni muondoke. Pia ndio mashuka.
Chukua na hiyo mchukue mkoba.
Mnanipisha au niingie mwenyewe?
Tunatoka.
Tunakuja brother.